Ya kwamba umeandamwa sana kwenye mitandao, lakini wewe uko happy tu.
Niko happy. Mwana Simba yoyote anayojua mpira na anayojua klabu yake. Unajua kwanza nakuwa happy vipi? Kwanza timu yangu imeweza kwenye mashindano ya shirikisho, yani kimataifa, imeweza kuingia mpaka robo fainali na alafu nikatoka kwa bahati mbaya tu, by mistake, kwa penati. Kwa hiyo ni faraja kwangu. Hii ya huku ya ligi na yaacha kwenye ligi kwa sababu ligi unajua ilivyo, kwa sababu hata ukiangalia huyo aliochukua, ukiangalia mechi za karibuni alicheza na Geita ikiwa Mwanza, uliona kilichotokea, alimpiga kama mtoto mdogo yule Geita. Alafu akaja kucheza naye FA kwenye ukweli, uliona alitoka povu, refa akapendelea, mwisho wa siku yeye akatoka akaibuka mshindi kwa matuta, lakini alikuwa anakufa dakika 90 hiyo. Lakini akaja kucheza na Coast pia, huyu huyu bingwa akaja kucheza na Coast kabla ya wiki moja nyuma, amecheza naye amempiga tatu kama mtoto mdogo, wakaenda kwenye ukweli fainali. Povu lilimtoka, kaja kuchomoa yeye kwenye 120 dakika za mwisho, wamekwenda kwenye matuta. Kwa hiyo unajua bingwa amepatikana vipi kwa ligi, lakini kule kwenye ukweli kule ambayo kila mtu unatakiwa kwenda na wachezaji waliokuwa wako vizuri, ukienda kule kule ndo unaonekana we mwanamume. Kwa hiyo nashukuru sisi tumeenda kule, tumefika robo fainali. Kwa hiyo huku tulipokosa basi haina shida, tutajipanga mwakani, lakini tumehakikisha kwamba Tanzania inapeleka timu nne, ambayo kwenye hizo timu nne na sisi tumo. Kwa hiyo tunashukuru tumekwenda wenyewe na tunakwenda klabu bingwa kuhakikisha kufanya maangamizi ya kufa mtu.
Bwana, tuzungumzie Habibu Kyombo ameandamwa sana, ile mmeweka tension kwamba watu saa 7 nini, watu wakaona Habibu Kyombo. Unafikiri kwa nini upande pia unambeza sana Habibu Kyombo kwamba labda hakustahili kucheza Simba?
Unajua walaokuwa na woga, unajua usajili wa Simba ni upo kimya sana. Na uko kimya, lakini pia tunasajili vijana wadogo wabichi wanaoweza kubinjurika, hata mguu unaweza ukaupinda na ukaurudisha ulionyoromboka. Sasa tofauti na wenzetu ambayo waliochukua miguu ambayo ukifanya hivi umeuvunja, wazee watupu, si hatuko hivyo. Sisi tunachokifanya, wao walimsajili Mkane, walimsajili nani, sisi tumewaacha. Ni wale usajili wa kawaida tu unaona, lakini ni chipkizi. Kwa hiyo sisi tumemsajili yule, tumemuona uwezo wake, anaweza. Katika wachezaji wa ndani huwezi kumpata mchezaji mwingine kama Kyombo. Kwa hiyo ina maana tuliomuona katika wachezaji wa ndani tuliomuona ni Kyombo, kwa sababu tunakaa wa ndani tuna John Bocco. Wa ndani huwezi kumkuta kama Mbwana Samatta yuko hapa ndani, hayupo huyo, lakini angekuwepo mchezaji kama Mbwana Samatta tungechukua. Lakini wa ndani wapo ambayo tunawaona wana perform vizuri, ina maana tunachukua. Mfano unamwangalia mtu wa kuchukua, ina maana hata tukimsajili, mfano tunamtangaza Shiza Kichuya kwamba tumemsajili, ina maana watakwambia lakini ni watu ambayo Shiza Kichuya anawanyoa nywele kila siku, kama akuwanyoa anatoa assist, hao hao watakaombeza.
Lakini MZARAMO, umeona mashine aliyoitangaza surprise ile kwenye mkutano mkuu, Bigirimana.
Sawa sawa. Yule alishamaliza baadaye kule, baada ya mpira wake kwisha, akawa kinyozi kule. Yaani mimi nakupa za ndani.
Alikuwa, ngoja tuweke sawa. Alikuwa kinyozi wapi? Uingereza.
Yes, alivyomaliza mpira Uingereza akawa timu ana. Umeona kashakuwa veterani, ake kinyozi. Wao wakamwangalia wakaona kwenye ligi yetu huyu anaweza kufaa, kufiti. Kwa hiyo wamemchukua wamempa. Wao wananunuaga wachezaji. Sasa yule wamemnunua kutoka klabu. Hawajamnunua, wameenda kumnunua Uingereza. Hawajamnunua, ni mchezaji ambaye ushaisha muda wake, amekuja nyumbani. Mchezaji kama tajiri mfano Michael Essien, huwezi kumsajili hata umpe ngapi japo aje kumalizia. Ina maana yule wa kawaida tu dunduka timu yake ndogo na nini, amekuja kuchukua hela yao anawaibia, aje kufanya kazi tuione. Kwa sababu hata Saido alitokea huko sehemu nzuri tu, lakini alivyokuja hakuwa hivyo tulivyotarajia, alikuwa wa kawaida tu.
Kuna pengo lote la kuondoka BM3?
Oh, BM3 ni kichefuchefu. Nikisema kichefuchefu unaona leo achezi, kesho kutwa, alafu watu wanajiuliza mashabiki yuko wapi, kumbe kafungiwa, kashafanya ufirauni, unakaa tena kacheza leo, kesho kutwa hayupo, hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji aina ile tunashukuru kwamba yani yule chizi alokuja na makopo yake wenyewe wamekuja wamemtafuta wamemchukua. Kwa hiyo ina maana karudi kule alipotoka, chizi wao wenyewe wamemchukua. Sisi tunashukuru. Sisi tunaweka watu wenye akili ili mradi tusiweze kuweka Utamaduni wa hovyo kwenye klabu, kwa sababu ukiwa nayo yule, ina maana utamaduni wa hovyo, atakutoroka klabuni, atafanyaje? Yani atafanya kila jambo. Kwa hiyo ina maana wale nani wamemchukua chizi wao, na wao wenyewe unajua
Kwa hiyo chuo amemaliza. Sasa sema Simba ni chuo cha soka.
kaja kufundishwa lakini afundishiki, ndio maana chuo amefukuzwa, sio amemaliza. Amekuja chuo lakini kwa kuwa ameona afundishiki tumemfukuza. Ina maana aende kule. Mchezaji yoyote lazima uwe na nidhamu. Sasa ukiangalia sasa, yani ukimwangalia nani yule Parachichi alivyoongea kwamba ukiwa mtu uko kule, sijui nani huyu, ukiwa upande wa kule lazima kidogo akili zako ziwe haziko sawa.
Parachichi nani? Parachichi nani mtaalamu?
Kwa hiyo ina maana maneno ya Parachichi mimi na naniu, ndio maana unaona kama mtu aliwahi kukudhulumu, aliwahi kukudhulumu hela zako, akaenda upande wa pili, iweje umrudishie tena yule yule aliyokudhulumu? Kwa hiyo inaonekana wao wenyewe dhulumati. Kwa hiyo wamekutana machezi watupu, basi wachukuane. Lakini sisi tunachofanya, sisi tunasajili, lengo letu kwenda kuhakikisha Simba inafanya vizuri kimataifa. Sasa wakiona kama nani Habibu Kyombo sijui ajabu ajabu, watakuja sio waache wamuone wa ajabu ajabu, lakini ni kijana mdogo. Atakapokuja kwenye chuo cha soka watamtamani, ipo siku mbele watamtamani wao.
Sawa, unaiona wapi Simba kwa sababu usajili wa kwanza ambao umetangaza moja ukiachana mwingine ni Habibu Kyombo, lakini huyu kiungo kutoka Coastal Union Victor, no doubt amefanya kazi kubwa sana pale Coast. Unaiona wapi kwenye michuano mikubwa ya klabu bingwa? Watawafaa hawa ambao mnawachukua?
Yule alikuwa kwenye timu ndogo, alafu yule ukimwangalia tu majority yake ya ukabaji na uchezaji wake, unaona kabisa huyu anatakiwa kucheza timu kubwa, kwa sababu kama unakumbuka dakika 120 alikaa na wale wote wanaowasifia, sijui Aucho, sijui nani nani, alikuwa anakatakata pale katikati, vunja vunja sana kuni, kavunja vunja sana kuni, anavunja anapiga pasi za mwisho, anavunja anapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo huyu mchezaji anafaa, lakini unamwangalia pia katika kupiga mashuti ya mbali ambayo kwenye uwanja hii ya Mkokonokwa, viwanja ambavyo kama shamba la mpunga vya mpira haukai mguuni, unamuona anapiga na inanyoka. Lakini ukiangalia labda tuwarudishe nyuma, alizalauliwa marehemu Mafisango. Mafisango alikuwa kama yule na alikuwa timu ya kawaida huku na huku, anaonekana hafai, akaja chuo cha soka akaona ile. Alifikia hatua Mafisango alikuwa anachezeshwa fullback ya kushoto. Kama we unakumbuka, sijui upo wakati huo kwenye mpira au kwenye mpira hujananiu, alikuwa anachezeshwa mpaka fullback ya kushoto na timu zingine, lakini Simba alikuja akawa anacheza kiungo yote yote, hadi beki unaweza kumweka beki wakati F back 4 center alikuwa anafiti namba 6 mwisho kabisa akawa namba 10, kila siku ana barakota kunyavu, anafunga tu anafunga. Kwa hiyo ina maana na yule unayomuona yuko pale, kwa sababu tunajua umri wake ni mdogo, masozi zake ziko vizuri, mapafu yake ya mbweha, basi tuna hakika atafanya kazi.
Tukiwa mwishoni sasa, msimu huu saa licha kukosa title zote, wenzenu wapo kwenye mabadiliko, umeona amechagua rais, makamu wa rais, nyinyi mnakwama wapi wakati mfumo wa mabadiliko ni kama nyinyi ndio mlianza, lakini Yanga saizi ni kama wamewapindua, wanasogea mbele?
Kila siku tunavyoanza sisi kitu kizuri kinakuwa wenzetu wanaiga. Sasa ile sio kwamba wameanza kwa sababu wao wana 51 waliompa, je, kweli yupo kule 49 au 51? Ndio maana ukaona hata kombe limepelekwa Salamanda likakae. Ina maana walichokifanya kwamba wamempa, kwa sababu yule aliyogombea wanampa nani huku? Je, anatoka kwa wanachama au anatoka kwa mwekezaji? Yupo kwenye 51, yupo kwenye 49. Unatakiwa uliangalie ili ujue wamempa sawa, yuko kwenye nini na yuko peke yake, mipango yote. Ina maana wanavyokuwa kule watu hawajitambui, waache wasijitambue hivyo hivyo. Kisa mfumo huu. Yule anatoka kwa wanachama wa Yanga au anatoka kwa mwekezaji? Kuna 49, kuna 51 huku. Sasa kama yule anatoka kwa 51, we mwenyewe ukiangalia akili yako utaona hawa wamepigwa. Kwa hiyo ndugu zetu wanapigwa, wanaendeshwa tu kama gari bovu. Kwa hiyo sisi tunawaangalia tu kwa sababu hawajitambui. Wakija yani wakija kunani upakisha kucha, basi jua limetoka.
Sawa, tumalizie bwana. Tulipata taarifa za Bi Hindu ambaye alikuwa ni mshabiki lakini pia ni mdau wa soka. Ukiachana na kazi yake ya uigizaji ambayo alikuwepo. Unafikiri umemtazama muda mrefu, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Bi Hindu tumepata msiba mkubwa hapa katikati, alikuwa yupo kimya, nadhani kwa ajili alikuwa mgonjwa, anaumwa. Kiukweli kabisa ni mtu aliyopigana. Nikimwangalia Bi Hindu na muangalia na marehemu Fikambi, aisee ni wamoja kabisa.
Kabisa. Bi Hindu alipigana kwenye Simba, alikuwa na mapenzi ya kweli kwenye mpira wa Simba, na marehemu Fi pia alikuwa hivyo. Mungu awasamee madhambi zao, kwa sababu sie wote ni wa Mungu, kwake tutarejea. Kwa hiyo hii ni mapito tu, leo yeye, kesho kwetu. Utasikia MZARAMO naye ameondoka. Kwa hiyo watu watakaokaa mpira utaendelea, lakini watasikitika. Kiukweli wana Simba tuna majonzi. Bi Hindu alikuwa mshabiki mkubwa wa Simba, alikuwa yupo nadhani kwenye tawi la mpira pesa, aliliongoza vyema tawi lake huko na baadhi ya viongozi wenzake. Kwa hiyo Mungu amemchukua, siku yake imefika, na sie itafika yetu, hata tuchukua, hatuna jinsi.
Sawa, la mwisho kama sio la ziada. Hivi kukutana na Manara unaweza kumwambia nini?
Nani?
Manara.
Ndo nani?
Hivi MZARAMO mfahamu Manara kabisa, aliyekuwa msemaji wenu.
Manara.
Manara. Haji Sunday Manara Bugatti.
Nimwambie nini sasa? Baka kumwambia apunguze tamaa.
Unamisi?
Nimisi wapi? Apunguze tamaa tu. Si unajua yule mtu kitu. Yule mtu kitu.
Kitu kivipi?
Ukiweka kitu basi chochote unaweza kumfanya. Kwa hiyo apunguze tu tamaa. Asante.
Shukrani sana.